Jumuiya ya Afrika Mashariki sasa inaadhimisha miaka 25 tangu kuanzishwa kwake. Na maadhimisho haya yamefanyika katika makao makuu ya jumuiya hiyo ambayo ni jiji la Arusha. Sambamba na fursa za kiuchumi ambazo zimeambatana na ugeni huu mkubwa, lakini pia kumekuwepo na changamoto ya usafiri kwa watu ambao wamefika katika jiji la Arusha au kwa wakazi wa jiji la Arusha, hususan wale wanaotumia usafiri wa umma. Na hii ni barabara ya kuelekea katika makao makuu ya Afrika Mashariki ama katika ofisi za Afrika Mashariki. Ni kwamba msafara umeweza kufungwa au barabara zimeweza kufungwa kwa zaidi ya masaa mawili sasa, mpenzi mtazamaji, tangu tumeanza kusimama hapa, na kwamba wananchi ambao walipanda katika usafiri wa daladala basi wanalazimika sasa kutembea kwa mguu ili kuweza kufika katika maeneo yao ambao walipanga kufika. Kwa hiyo hii ni hali halisi ya jiji la Arusha kwa hivi sasa, na wananchi au watu wengine wanaotumia safiri mbalimbali wanapata changamoto kweli kweli kuweza kufika katika maeneo yale ambayo waliyakusudia. Na hii ndio hali halisi ya Arusha kwa sasa hivi. Kama unavyoona, wengine wamefungua magari kabisa na wapo nje ya magari wakijaribu kubarizi upepo. Hii ni kutokana kwamba msafara wa magari hautembei. Wananchi ndio kama hivi wanatembea taratibu kwa miguu ili waweze kufika. Tuvumilie tu wananchi wenzangu, kwa sababu hili ni suala la kimataifa na Arusha yetu ndio tayari imeshatunukiwa nafasi hii ya kuwa ndio makao makuu ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo hii ndio adha yake na hii ndio changamoto yake.